Well, ni jambo la kufahamika na watu wengi tumekuwa tukiamini kama hivyo kwamba hakuna ushoga ama urafiki kati ya mwanamke ambaye yupo kwenye ndoa na mawifi zake ama na mama mkwe wake. Mara nyingi sana mawifi na wakwe huwa ni watu fulani hivi ambao wanaaminika kuwa na magubu, na mara nyingi sana unakuta ndani ya hiyo familia ama ndani ya hiyo ndoa kunakuwa hakuna maelewano, na maana ukiteleza kidogo tu tayari wifi kashawaka tayari nini, na ndio maana mara nyingi sana watu wanakuwa wakiamini hivyo kwamba kitu kiharibika tu kidogo basi mawifi mara nyingi ndo wanakuaga na gubu. Kwa hiyo ukikuta familia ama ukikuta wewe mwanamke una maelewano mazuri sana na mawifi zako, basi inakuaga ni chache sana, ni watu wachache sana kutokana na dhana ambayo tumekuwa tukiamini. Na ndio maana hata Esma na Malaika watu walikuwa wanasema tu nyie ipo siku tu. Yaani unajua kuna ile hali fulani hivi ambayo inaweza ikatokea. Yaani kwa mfano mtu ukawa na maelewano na wifi yako, kwamba mwanamke umeingia kwenye ndoa ukajikuta unaelewana sana na wifi yako, au kabla ya ndoa unajikuta unaelewana sana na wifi yako na mama yako mkwe. Kuna ile hali fulani hivi kwamba either ni wote ni akili moja au kuna jambo ambalo mnashirikiana. Akili moja kwa maana ya kwamba wote ni watu wagubu, wote mnasafiri katika njia moja, lakini mmoja akiwa mwema, mmoja akawa mnafiki, hakika hakuna kitu ambacho kitaelewana. Either wote ni wema, wote mna tabia nzuri, mnaweza mkaenda pamoja, hamna ile hali ya kusengenyana, wote mna upendo sawa, ama wote tabia moja, kwamba wote ni umbea, wote mna chuki, wote leno moja, ndo kunakuwa na ile hali ya kuelewana. Lakini mmoja akiwa mwema, mmoja akiwa mbaya, hakika kutakuwa na ile hali ambayo ya kutoelewana ndani yake. Sasa pale inapokuja jambo la Esma Platnumz pamoja na Malaika, unafahamu vile Malaika alisemaga kwamba na hata Esma, vitu ambavyo tulikuwa tuvifahamu kwamba ni hata Malaika alisema kwamba kwenye ile interview yake amezungumza kwa habari ya kwamba kitu ambacho amekikosea na anakijutia ni kwamba kuweka wifi alafu na ushoga ndani yake, kwamba huyu ni wifi hatakiwi kuwa shoga, kwa sababu unafahamu kabisa sifa ya wifi ni nini. Ina maana atakapokufahamu vizuri hakika atakuharibia, kwa sababu mawifi wengi wanakuwaga na wivu, mawifi wengi wanakuwaga na gubu, mawifi wengi kazi yao ni kuharibu tu, hawanaga hata jema kwa vitu ambavyo tumekuwa tukiviamini. Kwa hiyo hii hali imekuwa ikiendelea. Hope hakuna asiyefahamu issue kubwa ambayo inaendelea ama ilikuwa ikitrend kwenye mitandao siku za hivi karibuni kuhusiana na Esma pamoja na wifi yake Malaika. Kwa maana ya kwamba Esma amelalamika ama alitoa malalamiko yake kwamba Malaika alikuwa na date na mume wake ama aliyekuwa mume wake Msizwa, na Malaika akaenda kuzungumza vitu vingi sana pale kwenye media kwa habari nyingi nyingi kuhusiana na yeye, lakini pointi ilikuwa ni kanusha ama ni kukataa kwamba huo ni uvumi tu, na akaiga kigezo cha kwamba yule alikuwa ni wivu ndio unaomsumbua. Unaona? Sasa katika interview yake kuna maneno mengi sana ambayo alikuwa anayazungumza, sitaki kurudia, lakini Esma Platnumz bana amekuja na yake, naelekea hataki kusamehe, na bado ile bifu linaendelea na huu mtito unaendelea, na kama unavyojua ugomvi wa Esma huwa hauishagi hivi hivi, lazima akuchokoze, lazima tu atafight mpaka kieleweke, na ndivyo ilivyokuwepo kwa Esma Platnumz mpaka sasa hivi. Ni kwamba yale aliyokuwa anayazungumza yeye kwa upande wake anayaona yako sahihi, hatuwezi kujua, ila ndo hivyo, yeye ndo muhusika. Kwa hiyo unaona kabisa ni mtu ambaye bado hajataka kuachilia kwa kuendelea kumsema wifi yake Malaika, kuendelea kumsema Malaika kwenye mitandao ya kijamii, especially kwenye Instagram page yake, anarusha vidongo kumzungumzia Malaika. Kuna jambo ambalo amelipost watu wakasema da, jamani kweli Yuda bado yupo kazini, na wengine wanasema huyu aliyekupa jina la Yuda hakika hajakosea, kwa sababu mara nyingi sana anatengeneza urafiki alafu huyo huyo ndo anayekuja kukuruka na kukusaliti na kukuharibia vibaya. Sasa kama aliwahi kuwa na ushoga na Malaika ambaye ni wifi yake na walikuwa wanafanya vitu vingi pamoja, wana hang out pamoja nini, wanakula bata pamoja, alafu mwisho wa siku akaja kuwa maadui, na Esma ndo ameonekana ni mtu ambaye ana tabia hizo. Kwa hiyo ugomvi watu wanaamini kwamba ameanzisha Esma Platnumz kwa uyuda wake, unaona. Sasa katika yale mahojiano pale kwenye kipindi cha Mashamshamu Wasafi FM, tunafahamu kwamba Malaika alizungumza vingi, lakini alikuwa na Kiswa English sana. Yani alikuwa anatamka mpaka ikafika kipindi alikuwa anachapia maneno alikuwa anayatamka halafu anayakosea. Yani unajua unavyoharibu lugha za watu. Sasa kuna watu ambao wanakusikiliza na wanajua ung'enge, yani wanajua ngeli kuliko wewe, kidogo inaleta shida. Sasa kwa wale ambao walimsikiliza Malaika utapata kugundua vitu ambavyo vingi ambavyo alikuwa amevikosea. Sasa Esma ndo ameona hiyo ni fimbo ya kuendelea kumchapia Malaika, kwa maana ya kwamba naye anaenda mule mule kwa yale maneno ambayo ameyakosea na kuendelea kumcheka zaidi. Kwenye Instagram page yake aliposti picha yake Esma, alafu akaandika shoga yangu educator akamtagi pale Beauty Queen Saloon, alafu akasema una nini lakini, akaweka vimoji vya kucheka. Unaona alivyoandika shoga yangu educator. Educator ni neno ambalo amelizungumza siku ile ama alilizungumza siku ile Malaika pale alivyozungumza kwamba mimi marafiki zangu wote ni maeducator. Alikuwa anamaanisha kwamba yeye marafiki zake wote ni watu ambao wameelimika, wana elimu zao, ni watu ambao wameenda shule, kwamba hawawezi kuwa na tabia kama zake Esma. Lakini educator sasa amekosea kulitamka. Unajua ukitamka educator ni neno lingine, educator ni mwalimu. Sasa kitu ambacho alikuwa anakimaanisha yeye na kitu ambacho amekitamka ni vitu viwili tofauti. Kitu ambacho angetakiwa kutamka ni kwamba marafiki zangu wote ni educated, yani ni kwamba wana elimu yao tayari, wameshaelimishwa tayari, wameshapikika, hawanaga tabia za kipuuzi puuzi kama hizo ambazo alikuwa anamuelezea kwa habari ya Esma. Kwa sababu nakumbuka kwenye comment fulani alikuwa anasema kwamba oh, huyo ni kwamba dawa ameikosea dozi, sijui masharti ya kwa mganga. Kwa unaona kabisa ni vitu ambavyo unaona kabisa kama amerukwa na akili, yani ni vitu ambavyo alikuwa anamdisi sana Malaika, kwamba alikuwa anamuona kama Esma hayuko sawa, na ndio maana alivyokuwa anajaribu kujitetea alikuwa anasema kwamba marafiki zake wote ni educated. Sasa amekosea, baada ya kusema educated amesema educator. Ndio jambo ambalo Esma Platnumz naye anazunguka nalo huko mtandaoni kwa kusema kwamba shoga yangu educator. Sasa jamani, kama sio ugomvi kitu gani? Na wewe unafahamu kabisa kwamba neno educator ni mwalimu jamani. Educator ni mwalimu ama ni muelimishaji, unaona. Unapozungumza kwa habari ya educated ni yule mtu ambaye tayari ameshapata ile elimu, kwamba having been educated, yani tayari ni ameshapata ile elimu, ameshahitimu mafunzo yake, unaona, ameshaelimika. Lakini unapotamka educate ni mtu ambaye anaelimisha au anayefundisha. Kwa hiyo ni jambo ambalo kidogo alilikosea, lakini sio hilo tu. Nakumbuka siku ile hata mimi nimemsikiliza sana, nilimsikiliza kwa urefu sana Malaika. Kuna neno lingine alikuwa anatamka, alisema segment. Segment alivyokuwa anajaribu kumuelezea mume wake pale alivyosema kwamba mimi nilivyokuwa nimeenda South Africa, pale alivyokuwa anaelezea habari ya kwamba hakuweza kusafiri na mume wake, ndio maana Esma Platnumz akatumia ni kama kigezo cha kumwambia kwamba kwenye ile safari alisafiri na Msizwa, kwamba Msizwa ndo alimwambia tusafiri ili waweze kula bata huko wasile huku bata, kwa sababu unajua vile ni watu ambao wanachepuka, kila mmoja yupo na ndoa yake, alafu anajikuta wanadate. Kwa hiyo kuna yale mazingira ambayo si rafiki kama wakimiti huku huku. Kwa hiyo Esma ndo alikuwa anazungumza vitu kama hivyo. Kwa hiyo alivyomwona ameenda kule South Africa, na yeye Malaika alivyokuwa anajitetea kwamba alivyokuwa anazungumza kwamba yeye alienda South Africa kwa ajili ya biashara zake, kuchukua bidhaa za, I mean, kuchukua nguo zake nini kwa ajili ya duka lake. Akasema mume wangu alitaka aende na mimi, na mimi nilitamani aende na mume wangu. Sasa mume wangu alikuwa na segment, baada ya kusema alikuwa na assignment. Assignment ni kazi, kwamba alikuwa na kazi nyingi za kufanya za kiofisi, akajikuta ameshindwa kunanilia. Lakini pia sijajua amemaanisha kitu gani. Labda segment alikuwa anamaanisha kwa sababu naye pia ni presenter mume wake, kwamba alikuwa na segment kwenye radio nini, lakini tunajua kabisa assignment ndo mara nyingi na stand for kazi, kwamba alikuwa na kazi nyingi za kufanya. Sasa alivyotamka segment, watu nimeona huko wasema jamani, segment ndio nini? Lakini unaona kuna kitu ambacho wamekimaanisha, sema tu sisi ndo tumeelewa vibaya. Wengine wanasema asingepaswa kusema segment, angetakiwa aseme assignment. Jamani, watu kwa kukosoa. Kwa hiyo yeye Esma akaamua kuzungumza hivi kwamba shoga yangu educator. Sasa kuna kitu ambacho alikuwa anakizungumza, lakini baada ya kutaja hii educator, ni moja kwa moja hapa alikuwa anamchokoza Malaika, kwa sababu yeye ndio aliyezungumza hilo neno kwa kulikosea. Unaona, comment nyingi sana. Kuna huyu hapa akasema Yuda mwenye Uiskarioti ndani yake, mdada mwenye kuchoropoa mimba na kujitangaza mnamo miaka ya 2000. Mwingine akacomment akasema baby Naji, alafu Esma akacomment akasema I miss you educator. Jamani, huyo hapa akasema toka umetoa dukuduku lako kuhusu Msizwa nimekupenda dada. Esma akacomment akasema asante my love baridi. Wanasema huyu dada Mswahili kumbe. Mwingine akacomment akasema wewe sio educate, hufai kuwa rafiki wa Malaika. Ndo yale yale ambayo nimeyazungumza kwamba Malaika alisema yeye marafiki zake wote ni educated, yani akatamka neno educator, educate baada ya Yani baada ya educate akatamka educator. Jamani. Kwa hiyo hapa anajaribu kumwambia wewe sio educate, hufai kuwa rafiki wa Malaika. Mwingine akasema Yuda tena muuaji, tena muuaji, mimba miezi 5 ndani ya choo ya hospitali. Mwingine akasema mwingine akacomment akasema Yuda katika ubora wake. Mwingine akasema Yuda kama Yuda. Mwingine akasema Esma Platnumz, hivi huyu dada alisema neno gani tena la Kiswahili English? Mume wangu alikuwa na segment. Unaona ndo yale ambayo nimeyasema. Da, bora ningeongea lugha ya taifa. Mwingine akasema kwamba Esma Platnumz, tuliokuwa maeducator tuna comment wapi? Ui. Mwingine akasema kwamba hata ningekuwa msizwa siwezi kukuoa mimi. Mwingine akasema ila maeducator ni anyway. Mwingine akasema dada Mswahili huyu ana roho mbaya juu. Huyu anasema mbona educator, afu akacheka. Huyu anasema mi jamani napenda Waswahili maeducator, niwapeleke wapi? Mwingine akasema Esma Platnumz educator, unataka kushika masahafu na wigi kama tambaladeki. Mwingine akasema bwana wewe siku zote unasema kweli. Ukiwaambia wanaona wanaonewa. Kuambia ukweli, sijajua anamaanisha kitu gani, lakini anajaribu kumsifia Esma kwamba yeye siku zote anasemaga ukweli. Mwingine akamwambia kwani kunyamaza uwezi. Mwingine akasema Esma Platnumz, sisi ambao hatuna educator tuna comment wapi? Kwa unaona kabisa jinsi comment zilivyo. Huyu hapa anasema mimi Esma nimekuelewa, siye kuelewa mnafiki tu, tafuta amani na moyo wako ndo kikubwa, basi waje acha waongee. Mwingine akasema na mwenye kabati la talaka zake Yuda mwenye ubora, Yuda kwenye ubora wake wa kutoa mimba na kukataa, Yuda kwenye ubora wa filter na kuchomoa betri, Nyange family. Huyu anasema huyu demu wa Momo naye mzuri, alafu neno educated linamshinda kutamka, anasema educator hivi ndio nini lakini. Kwa unaona jinsi comment zilivyo, neno moja tu, yani ulimi kukosea tu, watu ndo hivyo tayari washaona ni kama fimbo ya kumchapia na kumwambia jamani, Kiswahili ndo lugha yetu. Kwa nini jamani mjisumbue kwa kuunganisha maneno kitu ambacho hamkijui? Eba. Na ni kweli kabisa, mdada alikuwa anajitahidi kuchanganya lugha, yani maneno mawili tu tayari kashaweka na neno la Kiingereza. Sasa maskini ya Mungu alikuwa anakosea tayari matamshi, na Esma ndo hivyo, bado anabifu naye, bado hajasamee, na ndo ametumia kama fimbo ya kuendelea kumchapia kwamba shoga yangu educator. Jamani, kwako mtazamo wako ni vipi kwa Esma kuendelea kumchokoza Malaika? Lakini vipi kwa hilo neno ambalo amelikosea Malaika? Unahisi ni bahati mbaya au ni kwa vile hajui? Uta drop comment yako pale kuniambia ni nini mtazamo wako. Lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.